Hapana, yani hichi kitu kwa sababu Pacome ni binadamu na performance kuaga inapanda na kushuka. Ikiwa kama ni binadamu, yeye Pacome ile mechi iliyopita Pacome aliweza kucheza chini ya kiwango, tunakubali kama wana Yanga. Lile ni kosa ambalo na yeye ni binadamu, asihukumiwe kama nani, yeye ni binadamu. Kwa hiyo yale mapokezi ya nanili tunayakubali, Pacome alicheza chini ya kiwango, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tulishinda ile mechi. Hapana, hizo ni changamoto za makoro tu wakipenda kuwachafua Yanga. Kwa sababu gani? Utaposema Yanga kila mechi wanatembea, utaposema Yanga kila mechi kwamba wanatoa chochote, Simba ni wa kwanza kuwachangia pointi Yanga.
Waambie hao.
Msimu ulioisha tumemfunga nje ndani.
Pointi 6
Kwa hiyo ukisema katika GSM anatembeza fungu, kwa Simba analipokea.
Vizuri. Asante, asante, asante.
Mimi natamani kulingana na performance ya mchezaji aliweza kuonyesha mazoezini, kwa sababu yeye ndio kama kocha. Sisi ni washabiki tunaweza tukatoa maoni haya, lakini kocha atakuja na pochi yake. Sisi tutaamini kwa kikosi chochote kile atachokipanga, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo katika uwanja wa Lake Tanganyika leo. Prince Dube kuna vichomi vidogo vidogo tu vinavyotokea upande wa pili. Na ndio maana kama unasikiaga Prince Dube alienda kwa Mamposa, alienda kweli. Na Yanga kama Yanga tumeshasema kuanzia Dube na huyu Clement Mzize ni marufuku kupiga penalty. Tunataka wachukue magoli katika dakika, yani washinde magoli kwenye kipindi cha dakika 90. Ni marufuku
Soma goli.
Nakubali, nakubali, nakubali.
namba 9 wa Yanga kupiga penalty, tutakata point.
Nakubali babu.
Mimi nasema kwa sajili zilizofanyika ni sahihi kulingana na uongozi. Huyo anayesema mbovu, iko hivi, mpira una matokeo. Tumemsajili Dube, anachokifanya uwanjani kinaonekanika. Kukosa ni jambo la kawaida. Hata Haaland majuzi kati amekosa penalty. Kwa hiyo Dube asihukumiwe kukosa mechi moja.
Kabisa babu.
Yeye ni binadamu.
Imepita baba, imepita hiyo.
Kwa hiyo tunampongeza kwanza injinia kwa kitu anachokifanya kutuletea wachezaji.
Ronaldo ashakosa pena, Messi ashakosa pena.
Unasikia? Na ikiwa huyu Jonathan Ikangalombo atacheza, na ndio maana kaletwa Kigoma, atacheza.
Na leo lazima acheze, leo lazima acheze leo.
Atacheza. Naweza katumika kulingana na performance yake aliweza kuonyesha mazoezini, na ndio maana amekuja naye Kigoma.
Baba, nakubali baba.
Pasuka baba, pasuka baba.